Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image. Leo nimekuletea namna nyepesi ya kutengeneza sabuni. Here we go. Okay, hatua ya kwanza, andaa maji yaliyojaa kwenye jaba moja. Alafu chukua Siles lita 1. Kumbuka jaba moja linaweza kutumia Siles lita 1. Kuchukua Siles lita 1, alafu iweke ndani ya maji ambayo ni jaba moja. Hatua ya pili ni kukoroga. Unakoroga, unaendelea kukoroga, lakini kumbuka unavyokoroga, unakoroga kwa upande mmoja. Usikoroge pande zote mbili, koroga kwa upande mmoja. Na ukumbuke Siles kazi yake kubwa yenyewe ni kuleta povu na ndio sabuni yenyewe. Kwa hiyo hakikisha unakoroga vizuri kiasi kwamba unapata mpaka ile sabuni, maji yanakuwa yana ulaini kabisa. Kumbuka muda wa kukoroga unakoroga kwa dakika 20. Okay, hatua inayofuata unachukua soda ash ambayo unachukua robo ya ule mfuko ambao umenunua. Kazi kubwa ya hii soda ash yenyewe ni kuimarisha sabuni, kufanya sabuni iwe imara zaidi. So unaenda kwenye lile lile povu lako la mwanzo, unaendelea kukoroga hiyo soda ash. Kama jinsi unavyoona sabuni inaendelea kuwa na povu.
Koroga, koroga, koroga.
Okay, hatua inayofuata sasa unachukua chumvi. Okay, unachukua chumvi, paketi zile za chumvi.
Chumvi inasaidia sabuni iwe nzito. Koroga.
Tunaanza kuweka chumvi. Hizo chumvi unaweka paketi ngapi kwani?
Mfuko mmoja kwanza. Mpaka itakavyokuwa nzito tutajua tumeweka paketi ngapi.
Kumbuka tupo na Mwalimu Flora ambaye ndiye anatupitisha katika mafunzo haya.
Huku unapoweka chumvi inapowekwa huku unaendelea kukoroga kidogo kidogo.
Chumvi gramu 500, paketi ya pili. Aha.
Tuangalie wote.
Paketi ya tatu.
Hili somo zuri sana hili.
Ni nzito au inaanza kuwa nzito? Haya, weka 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 weka.
Hayo ni maji tu. Hiyo chumvi paketi ya ngapi hiyo? Si ya 4.
Yani
Paketi ya 4 gramu 500 hizi. Hii chumvi paketi ya 6. Ya ngapi?
na nusu.
Hii ya 4.5.
Kweli?
Hii ilikopo
Mbona hizi ziko chini 3, 4?
Hizi nne, hii hapa hii ilikopo.
Ah, ilikuwa nusu.
Hicho Kiswahili jua. Tuongeze, tutaongeza maji.
Ukiweka chumvi unapata vitu kama hivi.
Hebu kwanza. Na sasa
Kwa hiyo tunaendelea kukoroga. Huku unapima uone kama ule sabuni inakuwa nzito.
hebu ongeza tomato.
Unaona ulenda huu?
Wewe weka huku ya nusu.
Huu ndio uzito sasa. Hatua inayofuata ni kuweka rangi, kwa maana tunatumia rangi za kawaida tu, rangi za chakula. Hatua inayofuata nzuri sana ni kuweka perfume. Kumbuka perfume ni ile ambayo unaitamani kuweka, harufu unayotamani kuisikia ndio ambayo unaweka. Kwa hiyo unaweka kikopo kimoja kama inavyoonekana. Hii ni inaitwa essential oil lemon. Okay, baada ya kupata mchanganyiko wetu tunaiacha inatulia angalau kwa dakika 5 ili povu pia liweze kupunguza.
Okay, sabuni yetu iko tayari kama mnavyoiona, imekuwa nzito, ina povu zuri. Hatua inayofuata ni kuchukua sasa sehemu ambako unataka kupaki sabuni yako. Sisi tunapaki kwa lita 5, kwa hiyo lita 5 yetu unasoma hapo, kisha unaanza kujaza. Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo tunatengeneza sabuni. Ulikuwa nami Francis Tweve pamoja na mwalimu Flora Matinya, and this is Lumuly Image. Kwa namna yoyote ukihitaji kupata mafunzo ya sabuni, ninaweka namba za simu za mwalimu hapo, unaweza kumtafuta ili kuweza kujifunza, hasa kama upo mkoa wa Iringa. Karibu sana na this is Lumuly Image. Ciao.